Many.
Yo, Da Pro,
Yo, what's up, bro?
inakuwaje maiji?
Jeffrey, mzee.
Yeah, sure, sorry sana mwanangu na kipengele, udemu wangu mpya mshikaji wangu ni changamoto.
Ah, man, what's happening?
Tunaweza tukaongea kidogo hapa?
Yeah, for sure.
Okay.
Huyu dem kila siku ana ball tu fulani wa usiku, ndoto zake ni kuishi Singapore. Ana shepu na vimacho vya goroli, lakicheza kidogo na sweti utasema msukuma matoroli. Anazimia sana mapicha nku snap na kupost anku like na kucomment daddy. Ana chuchu saa 6 kifua na mekatika, anapopita mabosote oh my God. Livoniona akawaka, ila mwisho alizima bana. Niliomba mechi akanipatia mtima, yani niliomba nusu akanipatia nzima. Safari nkianzia Mwanza na imalizia China. Kila pata nafungua champagne, sipokwenda complain, yani home paka liki no game all day but no pain no gain. Kajifunza kakinipa kichen na mpika mpaka naunguza, na mosha na suza utani napunguza, na namkia kama mgonjwa naweza sema nauguza, marashi na mnyunyuza, umbea nanijuza, nachochea ukuni spidi ikiwa 100 napunguza. Juzi kavurugwa na mashost walimsnapu akaposti, kiwa ndana dela jajikoki, kavaa ndala kabeba na pochi, wiga lisahau kwenye kochi, katoka karoboti. Kweli nampenda na nipenda, uko tayari kwenda napokwenda, ila siwezi kwenda napokwenda. Ni beki mzuri, tatizo golini na machenga, mtoto wa geti ila kila club member. Kinachonichanganya ni muda anaopatikana, na mkuta amechoka sana, fo anasingizia gym. Asa mwanangu jana kuna kosa kalifanya, na ule muda kuvutana, mimi nikakimbilia simu yake. Mekuta vitu vingi vya ajabu, weze taa ukahesabu, inaweza ikawa ndo sababu ya mikosi na tabu, na sikumpatia adhabu, sikumshitakia kwa babu, wala sijambia wanangu wala boss. Ndo nimekuta na sex na trainer wake, SMS ya designer wake, na stress akalale kwake kama miss, amfate kama ni mkongo wapake, kama ni shombo wakati, yani akifika ni mate na makisi.
No, mzee.
Najua ni ujinga na upuzi, ujana na ujuzi, nabidi atambue ya mapenzi. Anapenda sana movie, nimejaza ndani, ila kutulia ndo hawezi.
Sad story, bro.
Sure, noma sana yani. Yaani nimemkabidhi ng'ombe anilindie majani mwanangu.
Kwani sasa hivi uko wapi? Na yeye uko wapi?
Mi ndo natoka mishemishe, lakini yeye naambiwa hata home bado hajafika.
Ushakaa chini na kuongea naye?
Sikuwahi kumwambia, lakini kwa hatua alofikia hii lazima ni mchana.
Bora ongea naye tu. Yeah, ongea naye mweleze ukweli.
Niseme naye uongo? Okay, thanks. Let me do it, my G.
Okay, poa.
Ukweli ni kwamba ushamba umwamba, najua kila mbuzi anakula urefu wa kamba, namjua mpaka mpuzi anakula tunda na ganda. Najua kuwa juzi ulikuwa kasino na amba, wembamba wa reli la treni inapita, unadanga unakwenda Tanga na pipa, PDG wanakita na mnapiga mapicha, kuuliza minani unajibu you are my sister. Okay my sister, unachamba kwa kulia au kushoto, mbona una swim maji ya ugoko, unaletea utoto, unarudia asubuhi na vikopo, umejaza mkorogo na vipochopocho, ulipotoka moto moto kwa watu makatili, na ulivyokuwa mwepesi utadhani tebo ya pili, unajaza ma stress muda wote unasafiri. Hayo ndo mapenzi au kuchoshana akili? Ni neno moja tu nalota kabu, na nipenda unipendi basi njue moja tu, kuliko nalia na mapenzi daily. Nasikia juzi unajiachia na sele, na wakija kwako wanaweka pesa mbele. Kama sina hadhi niambie bu, mbona unaniletea maradhi na kuntesa juu, kunikondesha tu, kunikomesha tu na kuncholesha juu.